السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumekutana katika muhadhara uliopita kwa unwan Da'watul Anbiya'i alayhimus salatu wassalam, au aqidatu at-tauhid hiya da'watul anbiya'i alayhimus salatu wassalam. Aqida ya tauhid ndio da'wa ya mitume waliotangulia. Na katika unwani hii tukazungumzia mabhath ya kwanza ikiwa ni bidayatu dhuhuri aqidati tauhid. Hii aqida ya tauhid ilianzia wapi? Na tukafahamisha katika muhadhara uliotangulia kwamba aqidatu tauhid ilianzia kutoka kwa baba yetu Adam. Allah subhanahu wa ta'ala akatubainishia katika Qur'an umbile lile la baba yetu na vizazi viliotoka kwake vyote vilikubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola mlezi, na Mwenyezi Mungu akawaumba kupitia umbile lile, fitratullah allati fatara an-nasa 'alayha. Na walipoulizwa alastu bi rabbikum qalu bala, kwamba vyote viliotoka kwa baba yetu Adam vilikubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola mlezi. Leo katika mabhathi yetu ya pili tunazungumzia aqidatu tauhid hiya da'watu rusuli amma, kwamba mitume wote walizungumzia aqidatu tauhid. Na tutazungumzia mitume mbalimbali wale ambao kwamba tutafikiwa kuwaeleza katika liqaa ya leo, ili tuthibitisha hili ni kweli da'wa ya mitume wote walilingania tauhid, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama tulivyotanguliza katika muqaddima wa muhadhara wa kwanza, vile vile tunatanguliza muqaddima katika muhadhara wetu huu wa pili katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa mitume wote walikuja kutangaza ujumbe kama huu utokao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya iliyoko katika Suratul Nahl aya 36, Allah anatueleza walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, kwamba kila umma, kila qaum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka mjumbe ili watangaze neno hili, ani'budullaha, wa mabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajtanibu at-taghut, na wajiepushe na shetani. Na taghut kama tulivyoeleza, kiongozi ni shetani, na vinavyoingia hapo kuna shirk na madhambi mbalimbali yenye mafhumu ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala yameingia katika taghut. Faminhum man hada Allah, kuna wale ambao walipata uongofu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakafuata wale mitume yale maamrisho ambao wanawaambia. Wa minhum man haqqat alaihim ad-dhalal, na kuna wengine upotevu ndio uliwapata na kuwatawala kwa kule kuasi kwao amri za mitume. Kwa hivyo Allah anatueleza mwishowe wa watu hawa ambao waliasi amri ya mitume, hawakufuata tauhid, hawakumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah akituambia fasiru fil ardi fandhuru, hebu tembeeni katika ardhi muangalie tarehe za watu waliopita, kaifa kana aqibatul mukadhibin, mwisho wa wale ambao walikanusha risala waliokuja nazo mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chini ya umbrella hii muhimu, ibudullaha wajtanibu at-taghut. Leo insha Allah, baada mukaddima huu ambao tumeueleza tena katika muhadhara wetu wa pili, tunazungumzia da'watu rusuli liaqwamihim, da'wa ya mitume kwa kaumu zao. Na kama tulivyoeleza ni da'wa ya tauhid, da'wa ama li jamii rusul, kwamba mitume wote wale ambao tunawajua na tusiwajua, wale ambao tunajua majina yao waliotajwa ndani ya Qur'ani, wale ulul azmi minar rusul, wote walilingania jambo moja. Yale mengine yote yanaingia katika mafhumu ya ibada. Maana tunaposema ikiwa ajenda yao ni moja peke yake, wote walikuja kulingania la ilaha illa Allah, kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Mbona ndani kisha tukatazwa hili, hili halifai? Mbona watu hawatangazi hili tu, mabuduni Allah peke yake, mabuduni Allah peke yake, kila darasa ikija mabuduni Allah peke yake. Ibada zote, swala, saum, zakat, haji, al-amru bil ma'ruf, nahi anil munkar, yote ambao unayafahamu ni mafumu ya ibada yanakusanywa katika neno hili ya kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa. Neno kuabudiwa ni ibada. Wal ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'ali al-dhahira wal batina. Neno ibada limekusanya kila jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analikubali na analiridhia, sawa ni vitendo au maneno. Kwa kila kinachoingia katika mafumu ya ibada kinatakiwa kiende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kile ambacho hakiingii katika mafumu ya ibada ni katika amali za shetani. Ndio zikaja mbili peke yake, ubudullaha wajtanibu at-taghut, maabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mujepushe na shetani. Sasa ikiwa ibada kinyume chake ni maasi, tia kote huko ni katika shetani na wafuasi wake. Kwa tukizungumza da'wa ya mitume leo tunaanza kumzungumzia Nuh alayhi salam. Yeye alikuja vipi katika da'wa yake, na kwa nini tunaanza na Nuh alayhi salam? Hatukuanza na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka tunajua mtume wetu Muhammad ni akhirul anbiya, vile vile na imamul mursalin. Kwa tutamzungumzia mwisho katika muhadhara wetu, kama alivyokuja mwisho na sisi ni umma wa mwisho, tutamzungumzia mwisho inshallah. Lakini leo tutazungumzia hawa ambao tutajaliwa kuwazungumza. Moja ni Nuh. Kwa nini Nuh alayhi salam?
Li'annahu awwalul anbiya ba'da Adam alayhi salam, kwa sababu Nuh ni mtume wa kwanza kutumilizwa baada ya baba yetu Adam. Kwa lazima tumtangulize baba. Tushamweleza katika darasa yetu ya kwanza, ndio yeye kwanza kulidhihiri aqidatu tauhid kwake. Tunamfuata rasul wa pili, nabiyan wa rasula, Nuhu alayhi salam. Fa awwalul anbiya ila albashar ba'da dhuhuri shirk huwa Nuhu alayhi salam. Mtume wa kwanza kwa wanadamu baada ya kudhihiri shirk ni Nuh alayhi salam. Tulizungumza katika muhadhara wa kwanza hadithi ya Ibn Abbas, na leo nawakumbusha, kana baina Nuhin wa Adam 10 qurun kulluhum ala shari'atin min alhaq fakhtalafu fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirina wa mundhirin, akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu al-Albani. Na hadithi hii imetoka ala sharti al-Bukhari, ni hadithi sahih. Ibn Abbas anatueleza baina ya Adam na Nuh alayhi salam, hapa katikati kulipita karni 10. Miaka mingapi kama tulivyoeleza? Miaka 1000. Watu walikuwa ala shari'atin min alhaq, walikuwa katika sharia ya kisawasawa juu ya dini ya Kiislamu. Baada dhalika fakhtalafu, wakakhtalifiana. Ndipo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma wajumbe kutangaza dini, kubashiri pepo na kutahadharisha watu na moto. Kwa hivyo wa kwanza aliyetumwa baada ya kudhihirishika na kushapita miaka 1000, karni 10, watu wako sawa kisawasawa, hakuna upotofu. Ina maana hakuna shirk, telezo zile ndogo ndogo za wanadamu, lakini shirk kuabudiwa asiyekuwa Allah hakuna. Karni ngapi? 10, miaka 1000. Baada Nuhu alayhi salam kuzaliwa kwake na kuinukia kwake, hajapewa bi'tha, hajapewa amri kwa yeye atangaze, jamaa wameanza shirk, ibadatul asnam, kuabudu masanamu. Shirki ikawa imedhihiri kwa wingi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Nuh, wewe ni mtume, wewe ni mjumbe, tangaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha hili tunalozungumza kwamba kulikuwa salama salimini na watu walikuwa katika fitratullah allati fatara an-nasa alaiha, walikuwa katika umbile salama, halina makosa, halina aibu ya shirk. Ni aya hii ni iliyoko katika suratul Baqara, kana an-nasu ummatan wahida fab'atha Allahu an-nabiyina mubashirina wa mundhirin. Vipi ilidhihiri shirk? Tusema shirki ndio ilianza wakati wa Nuh. Shirki ilidhihiri vipi? Wama sababu dhalika, mpaka Nuhu alayhi salam atoke awaambie watu wake ubudullaha, mabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Asababu fi dhalika ikhwata al-iman, tusikilize vizuri sana. Ndio tunapoona maduati zetu wa ahlus sunna wal jamaa wanapotangaza hili na kutahadharisha kila wakati, ndilo lililowapelekea hawa kaumu Nuh kuingia katika shirki. Asababu fi dhalika alghuluw fi salihin, ni kule kupitisha kiasi, mubalaghatul had, tajawuz, watu wamepitisha kiasi juu ya msimamo wao kwa wale watu wema, watu ambao ni wema katika mandhari ambao wanawaona, wanavyoshuhudia, husnu dhanni billahi bihim, kwamba wanatarajia kwa Allah kwamba hawa ndio wazuri, ndio waja wema. Wakawa sasa wale wanadamu kuwatazama wale wema wakapitisha kiasi na kuwatukuza na kuwaweka katika daraja ya juu. Hiyo ndio ilichangia kuanza shirk wakati wa Nuh alayhi salam, au watu wa kaumu Nuh. Kana hunaka baadhi an-nas min al-fudala al-kubara, katika kaumu Nuh kulikuwa kuna watu wema wakubwa, Na baadhi ya riwayat zinazungumza hawa hawa tunawataja wema ni katika wale waliofuata msimamo wa karne 10 zilizopita, ala shari'atin min alhaq, walikuwa msimamo wao ni ule ule wa kufuata haki. Kulipatikana hata wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo wale ambao hawakuridhika na ibada ya masanamu wakawa wanawakimbia, ya'tazilu arrijala, wakawa wanawakimbia wakiwa kando na ibada ambazo wanadhamini Mungu atazikubali mpaka kutumilizwa mtume. Mmoja ni nani tunayemjua? Hapa kuna wanafunzi wetu wengi. Wakati wa Mtume Muhammad ambaye alikuwa hapendezwi na ibada za Kiquraish, ibadatul asnam, akawa anakimbia kabisa ibada zile. Ni nani katika wazee wakati ule kabla mtume hajapewa utume? Ame Saleh man Naufal. Mwingine wazee wangu wako wapi leo? Amekata kwa ufupi, lakini kuna jina mwanzo hapa nalitafuta. Waraqatu bin Naufal. Barakallahu fik. Kuna kitu mzee ningekupa zawadi wewe. Inshallah Mwenyezi Mungu akufungulia elimu. Huyu Waraka bin Naufal alikuwa hakubali, na huyu ndo alimpa bishara mtume kwamba wewe utakuwa mjumbe unaokuja baada ile hadithi ya Nana Khadija, mtume kumwelezea akatumwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu kumuita Waraka. Waraka kampa bishara mzuri, akasema na mimi wakati ule nitaikuta tayari unatangaza dini hii, basi nitasimama na wewe kisawa sawa. Akawa ni mwenye kutangulia. Kwa hivyo na Nuhu alayhi salam kulikuwa kuna rijal, wanaume wa kisawa sawa, fudhala bora, wakifuata sharia ile ambayo imeanzia kwa Adam alayhi salam kwa muda wa karne ngapi? 10, bila kubadilika, wanamwabudu Allah peke yake. Fakanu yuadhimunahum. Qaumu Nuh walipoona hawa ni watu mashallah mstari wa mbele, wakawa ni wanawatukuza sana. Falamma matu, walipokufa hawa viumbe bora, zayyana lahum shaitan, shaitan akaja na udanganyifu wake sasa na kuwapambia, na kama alivyokuwa na kaida na uwezo Mungu aliompa hujifanya anavyotaka kwa wakati wote, akajibadilisha kwa sura ya wanadamu kama alivyojibadilisha katika ghazwati Badr. Ghazwati Badr alikuja kwa sura za nani? Suraka bin Malik alikuja na yeye kwa mbele mbele na farasi wake, anahimiza Quraish wapambane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoona Mwenyezi Mungu amewateremsha malaika katika vita kama vile murdifin, makundi yamefuatana kulia na kushoto, akasema hapa hakukaliki. Akatoka mbio. Makuraish wanamwambia ila aina ya Suraka, akamwambia inni ara mala taraun, yale ninayoona mimi nyinyi hamyaoni. Huyo lakini alikuja kwa sura za Suraka akihimiza twendeni, twendeni, leo ndo siku yetu na Muhammad na watu wake. Ibilisi alikuja kwa namna hiyo hiyo, kwa ala surati al-insan, kutoa maoni yao kuwapa hawa watu ambao walikuwa wanawatukuza hawa watu wema. Akawaambia, mwaonaje tutengeze sura zao, masanamu zao, ili tunapowaona tukumbuke juhudi zao na ibada zao. Tukifanya hilo litazidi kushajiisha, yashuddul himam. Kwa hivyo tutengeze masanamu, na mimi ni hodari nitawatengezea. Wamjua yeye ameishi nao na waona na watu wema na wajua sura zao, ana uwezo Mungu amempatia wa elimu yake ya kupoteza, akawachonga kwa sura zile zile. Wakimuona anakubali ndiye huyu ni mmoja, na huyu ni mwingine, ni yule yule. Katengezwa masanamu, wakawa ni wenye kuwekwa katika maeneo ya ibada. Riwaya nyingine aliwashawishi tena, hii ni tabu, nyote mwaenda pamoja, basi nitamtengezea kila mtu wake awe naye nyumbani. Lakini kwanza kabisa aliwaambia sanamu tusiwabudu, la, watukumbushe juhudi zao na sisi tuwe na juhudi kama wao kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio tazini, udanganyifu wa kwanza.
Ikhwata liman, unapotazama fiqh hii ya shaitan kuwashawishi tutengeze masanamu kisha tupate himma kama walivyokuwa wakifanya ibada, hatuabudu wao. Tukiwaona hawa walikuwa mstari wa mbele wa dini, na wewe unarudi katika dini vizuri, kama kumbusho. Ukiona ni reference na kukumbusha kule kulipotokea. Tazama hii fiqh ya shaitani. Fa innahu la yaftahu lilinsan bab ash-shar. Siku zote shetani hakufungulii mlango wa shari ala masra'aihi, ati milango yote miwili. Hii milango miwili ikifunguliwa, atasema milango miwili imefunguliwa ala masra'aihi, wazi peupe, hakuna shida ya kupita. Lakini moja inaitwa masra, lau itafungwa ubao mmoja, ile sehemu nyingine ni masra moja. Lakini zikifunguliwa mbili, tutasema huu mlango wa msikiti hapa umefunguliwa ala masra'aihi, pande zote mbili ziko wazi. Shetani hakufungulii mlango wa shari hivyo, anakuanzia pole pole. Bali yastadriju al-insana wa yaftahu lahu baba alkhair. Kwanza humpatiliza mwanadamu akaanza kumfungulia mlango wa khairi. Lengo lake liyaftah ba'da dhalika mi'ata bab shar, ili aweze kukufungulia milango 100 ya shari. Yeye kuanzia mmoja wa khairi. Ya jamaa, maswanamu hawa tuwasimamishe, kila tukiyaona tunakumbuka kwamba hawa watu walikuwa ni imara katika dini na ibada, nasi tutamwabudu Mwenyezi Mungu kisawa sawa. Walianzia mlango wa khairi, kumbusho la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ba'da dhalika fataha abwab ash-sharr, akafungua milango ya shari baada ya watu kufahamu hilo, kwa sababu waliowakuta kwanza wanajua msimamo wa watu wema waliopita, wanamwabudu Allah, hawakuabudu sanamu. Alipoonesha hawapo sasa wamekufa ni sanamu, nyinyi mlioshuhudia endeleeni kuwa na msimamo wa himma kama wale walivyoabudu, lakini watakuja kutoka mgongoni kwenu vizazi na vizazi. Hapo ndipo ninapowataka. Hawakuwapata nyinyi wala hawakuwapata hawa watu wema. Sasa mimi ndo nitawapika kwa namna ninavyotaka. Kwa hiyo milango ya shari ni muhimu ijue. Sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walikuwa kipenda sana kujua milango ya shari, hata yaghliqu abwabah, mpaka waweze kufunga milango yote, kama ilivyokuja katika tarikhi ya Hudhaifa. Anasema kana an-nasu yasaluna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam anil khair. Hudhaifa anasema watu walikuwa kimpenda sana kumuuliza mtume mambo ya khairi. Wa kuntu as'aluhu ani sharr, mimi nilikuwa nikiuliza shari, kile jambo la shari nauliza, makhafatan an aqa'a fi, kuchelea nisije nikaingia katika shari. Milango ya khairi najua ni mengi, lakini milango ya shari naitafuta kila njia nijue, ili nisije kuingia katika milango ya shari. Kisha akasema araftu sharra la lisharri walakin litawqih, nimeijua shari sio kwa ajili nitende shari, bali nimeijua shari kwa ajili nijepushe na hiyo shari. Haya ni maneno ya Hudhaifa. Anasema waman lam ya'rif ash-sharra, na yule ambaye hajui shari ni nini na kutofautisha min alkhairi, yaqa'u fihi, mwishowe ataingia katika shari. Hajui kutofautisha baina ya shari na khairi. Faman la yumayyiz baina alkhair wa shar sayaqa'u fi sharri hatma, yule ambaye hajui kutofautisha mwishowe ataingia katika shari. Walihadha kana fadlu alilm wa fadlu alfiqhi adhima. Kwa mantiki hii, fadhila ya elimu na fadhila ya mtu kuwa na ufahamu, kuwa na fiqhi. Inaweza kuwa na elimu na fahamu huna. Elimu na fiqhi kama ilm na hikma. Kwa hivyo ukiwa na elimu wewe na fiqhi na ufahamu, basi ikiwa huna hizi uko katika hali mbaya, utaingia katika mitego ya shar. Fa inna ash-shaytana istadraja haula, shetani aliwapatiliza hawa qaumu Nuh ambao walidanganyika na kuwa na ujinga kujua hali ya hawa waliotangulia wema na hali hii ambayo tunaikuta ya masanamu sasa, ili waingie katika ijtihadi ya kuabudu, lakini wameingia katika hatari bila kuitambua, kwa sababu walipofariki baba zao hawa ambao walikuwa wao wanajikumbusha ibada za watu wema, basi Waliingia katika mitego ya kuabudu, kwamba hawa wazazi wenu waliopita walikuwa wakiwaabudu, hawa ndio miungu, walikuwa wakiwachukua hawa ndio kama bridge yao wa kufikia mazuri. Hawezi kufikia kwa Mungu moja kwa moja mpaka wapite kwa hawa sanamu mwanzo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika suratu Zumar, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kwamba na sisi hatuabudu vile kama yeye ndiye Mungu mwenyewe. Ni bridge tu tutafuta ili iweze kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu, au ili tuweze kupata shafaa inda Allah, kwamba hao ndio watetezi. Masanamu basi wewe watetezi. Shafaa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na shafaa ikiwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine anastahiki ila kwa idhni yake. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, mpaka upewe ruhusa kama atakavyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anampatia daraja ile ya makama mahmuda, ndio pale anaambiwa omba lile unalotaka, akawatakia shafaa ummati zake. Kwa hivyo hakuna kutafuta shafaa kwa njia nyingine ya sanamu au mti au kaburi la wali, mtu mwema aliyetangulia. Maana na sisi tunao pia udhaifu kwa husnu dhani yetu, pia tunao itikadi kwamba wema wametangulia katika watu ambao walikuwa na mstari wa mbele katika ibada, ima kimadhari yao, ima kwa tulivyoshuhudia ibada zao, wema waliotangulia, wallahu aalam bihali, Mwenyezi Mungu anajua hali zao. Sasa ikiwa ni watu wema wameenda na wema wao, tusiwachukue wale wema waliotangulia ndio bridge sisi ya kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Milango ya Mwenyezi Mungu iko wazi, haitaki ile kupitia kwa mtu ndio uende kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ambayo tunahimizwa tuinuke usiku, man qama layla min Ramadhan. Mwenyezi Mungu katika thuluthi ya mwisho ya usiku anasema, man yad'uni fa astajiba, man yad'uni fa astajiba lah, ni nani ananiomba mimi nimjibu? Nani ananiomba mimi nimjibu? Hapa inaonyesha kwamba hakuna ile njia ya wengine, mimi na wewe direct. Na ni nani ananitaka msamaha mimi, fa astaghfir lah, fa'u litaqib, ni hapo kwa hapo umeinuka kwa ajili ya Allah. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da' idha da'an. Ni hapo kwa hapo, ni wewe na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ashatufundisha hakuna mpaka tupite kwa beriji ya fulani, twende katika kabri la wali, mtu mwema ambao tunamjua ni mwema aliyotangulia, tumwambie haya mwenye tumepitia hapa, tufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Tutaingia katika mafumu hii, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kwa hivyo shetani akamwambia muwe na msimamo huo. Mnapoulizwa mbele, la la, hatuabudu si Mungu huyu, ni njia tu tunatafuta, illa litashfa'a lana inda Allahi wa tuqarribana inda, ili tupate shufaa kupitia kwa hawa kwa Mwenyezi Mungu, ili hawa ndio watupeleke kwa Mwenyezi Mungu. Kama wengine walivyozungumza, huwezi kwenda kwa mtume mwanza mpaka kupitia kwa mwenye fulani, na huwezi kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwanza mpaka upitie kwa mtume. Ikiwa mafumu ni hii, ni shirki moja kwa moja. Ikiwa mafumu ni hii, ni kwamba ndio bridge ya kutufikisha, ni shirki moja kwa moja. Huwezi kwenda kwa mtume mpaka upitie kwa mwanachuoni, niambia, ukikusudia elimu kwamba usome kwake, ufahamu elimu na ibada, Mungu habudiwa vipi, shirki ni nini. Kwanza usome fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwanza jua, ukishajua ndio ufanye kazi. Ukishafanya kazi nao uamrishe na wengine, kama ilivyokuja katika somo la aqida kwamba mambo haya manne Muislamu lazima uwe nayo. Kwanza uwe na elimu, alilmu bima'rifati llah. Kwanza umjue nani? Mwenyezi Mungu, umjue mtume wake, uijue dini ya Kiislamu bil adilla. Ushajua hapo ni al-amal, ile elimu uifanyie kazi. Wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabl ubadul alwathan, uifanyie kazi ile elimu. Kisha baada hapo ad-da'wa, ulinganie. Unajua moja mbili, mwambie mwenzako ad-da'wa. Kisha mwisho katika kulingania kwako utatukanwa na kusutwa mbele ya watu. Ya nne lazima una nini? Wasabru ala al-adha fi, uwe na subra.
Unaweza kukerwa na kuudhiwa, uweze kusubiri. Haya ni manne Muislamu lazima uwe nayo. Usitoke katika darasa ukasema mimi yangu kujua kuswali na kila siku nitasikiliza darasa peke yake. La, elimu lazima uwe nayo, umjue Mwenyezi Mungu, umjue Mtume, uijue dini yako ya Kiislamu. Sio elimu ya biolojia ukataka kutufundisha mengine, elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu. Jua hiyo mwanzo, kisha na elimu ya dunia ukaitafuta. Itanguliza elimu ya sheria mwanzo, umjue Mwenyezi Mungu, umjue Mtume, uijue dini yako ya Kiislamu. Baada ushapata elimu hiyo, al-amal, uifanyie kazi. Kama huifanyii kazi, aya mbili za Qur'ani zishakuchapa kwa uslubu tawbikh. Mwenyezi Mungu anakujeresha, ole wako, lima taquluna ma la taf'alun, mnasema nini? Wewe unaambia watu mambo mia hata moja hutendi. Mwenyezi Mungu ashakujeresha ndani ya Qur'an. Aya pili, ataamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Mnaamrisha watu watende mazuri kisha nyinyi wenyewe mnajisahau, mnasoma kitabu kila leo cha Qur'an. Ikiwa ni kupitia kwa mwenye ni mwanachuoni, tusome elimu, tumjue nani? Mwenyezi Mungu na mtume wake na dini ya Kiislamu. Kisha utoke ulinganie na wenzako. Wajua moja katika dini, umwambie mwenzake hili ni sawa, hili ni makosa. Man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi man lam yastati' fabilisani. Hapo jitahidi, mwisho ni moyo wako uchukie ile munkar. Ni elimu, umwambie bilhikmati wal mau'izati alhasana. Usimwambie kwa lugha za kumfanya yeye ndo mjinga, haelewi, wewe ndo mwerevu, atakukimbia hakusiki. Kwa hivyo hawa waliambiwa ni briji tu ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, hatuabudu. Shetani waliwadanganya katika hali hiyo, wakawa ni wenye kuabudu. Mnawajua ikhwatal imani hawa wema waliotangulia wakati wa Nuh? Mnawajua? Allah subhanahu wa ta'ala ashatueleza katika surati Nuh, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Kila mnaposoma surati Nuh ukipita ujue hao ndio hao mabwana wema waliotangulia, wakifuata manhaji ile ile ya karni zilizopita, ile ilokuja nao baba yetu Adam. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah. Elekeza uso wako kwa dini iliyonyoka, dini ya kisawasawa, dini ambayo Mwenyezi Mungu ndio aliopatia umbile lile wanadamu. La tabdila li khalqillah. Fafassara Ibn Abbas la tabdila lidinillah. Usibadilishe dini ya Mwenyezi Mungu, baki katika msimamo ule ule wa dini ya Kiislamu. Sasa hao ndio wema waliotanguliwa wakiwa katika hali hiyo, wakawa wanahimizwa musiache ibada za miungu wenu, wala musiache kumwabudu huyu mwema aliyotangulia kwa sura yake sasa sanamu, waddan wala suaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Ay qala ru'asa ad-dhalal, wale mibwenyenye wapotevu waliwaambia bitabi'ihim min adh-dhu'afa, wale wanyonge wakawambia la tatruku ibadata alihatikum, musiache ibada za kuabudu miungu wenu, mukaelekea ila ibadati llahi wahda, kumwabudu Mwenyezi Mungu pekee, allati yad'u ilaiha Nuh, ibada ambayo Nuhu anawalingania mwelekee huko, kumwabudu Mwenyezi Mungu pekee. Wala tatruku waddan, wala musiache ibada ya kumwabudu waddan, sanamu kwa jina hilo la mwema aliyotangulia. Wala suaa, musiache kumwabudu huyu sanamu kwa jina hili la suaa, jina la mwema aliyotangulia. Wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Wa hadhihi asma'u asnamihim allati kanu ya'budunaha min duni llah wa kanat asma rijalin salihin. Haya ndio majina ya masanamu na ndio hayo majina ya wema waliotangulia. Kwa sababu ikhwatal iman ni alghulu fi salihin, Kupitisha kiasi kuwatukuza wema waliotangulia. Unapoonekana wewe baba kumsalimia kwako kama kumsujudia, kwa imani yako na husni dhanni yako ni mwema alikushinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtoto wako anakuona unavyofanya, basi wakati wake yeye atasujudu haswa na atabusu miguu yake. Kama leo ambao tunawaona kwa mashehe wakubwa wakubwa kwamba wanaokuja katika halaqatu ta'lim, halaka ya kusoma, wanafunzi wale wanapiga magoti kwanza na wanambusu mwalimu miguu. Kwa njia gani? Ya ibara ya ta'dhim. Watasema la, hatumwabudu, tumjua mwanadamu kama mimi, hatumwabudu. Ni kumheshimu kuliko pita kiasi. Hadha huwa sabab alghulu fi madha? Alghulu fi salihin, mubalaghatu alhadd, tajawuzu alhadd an alihtiram. Allamana almustafa sallallahu alayhi wasallam kayfa yusallimu ba'dana ba'da. Ala awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Akatufundisha nini Mtume? Afshu salama bainakum. Na wakati alipofundisha mkono kwa tabia waliozoea watu wa Yaman, Mtume akafadhilisha lile kwamba unaposalimiana unashika mkono mwenzako, muda ule katikati kunaanguka madhambi madogo madogo. Usiwe na haraka kushopoa mkono wako. Mtume akaingiza katika pati ya mamkuzi mema. Hatukuona baada pale kupiga magoti kusalimia vidole vya miguu. Hii limeletwa na mashekhe wetu wa zama za leo kwa mlango wa adabi mwanafunzi na mwalimu. Mwanafunzi apitishe kiasi kumheshimu mwalimu wake mpaka apige magoti ala shakli as-sujud, katika umbile la kusujudu. Basi umbile lile kama lapendeza kwa ihtiram, tungepata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau huyu mwanamke kwa fadhila anazomfanyia mumewe na kumlisha na kumvisha na kuangalia hali yake ya kiafya, basi angekuwa ni wajibu kuregesha ihtiram. Ningemwamrisha, Mtume anasema ningemwamrisha mwanamke amsujudie nani? Mumewe, kwa sababu makubwa anaomfanyia mume wake. Lakini ihtiram hiyo haikuwa na mafumo ya kwamba apige magoti, kwa sababu ni umbile la kusujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa kaumu Nuh sababu ya kuanza shirki kwao ni alghulu fi salihin, na wewe kimbia hili ikhwatal iman. Na wallahi fi'lan haya mambo yanafanyika katika zama zetu, hatutaki kusema. Hii alghulu imepelekea watu kuabudu mashekhe, watu kuabudu makaburi. Yote imeletwa na mambo kama haya, kwa sababu ikiwa ni ziara mashru, ziara imekiwa sheria. Kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha, zuruni makaburi. Mtume ametuambia itawakumbusha maut. Sasa katika ziara pia tumefundishwa adabu ziara, kusalimia tukiingia. Kubwa zaidi ni kuombea dua waliotangulia, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Umeruhusiwa kabisa kwenda katika ziara kumtembelea mzazi wako na Waislamu, lakini adabu ziara, lengo Mtume ashalitaja hili la ziara litawakumbusha nini? Mauti. Ukitoka unatoka na saikolojia kwamba walitangulia, tumezika jana, walikufa, sasa ni miaka mingapi wamelala pale, wanasubiri waadi wa Mwenyezi Mungu uje watoke. Utoke na mazingatio, ukifika nyumbani kwako ulete istighfari kwa wingi, urudi katika msimamo ya haki. Lakini sio tukitoka tulete mengine yenye kutufurahisha. La furaha la gongana la kukumbushwa kifo. La kukumbushwa kifo na msiba ni nini? Ni huzni. Kwa hivyo lingine likija ni la furaha, tumefurahika na huku tumeinua bendera zetu, kwa maana tushajua wako katika hali wema na tutarajia wako katika pepo ya Allah. Tushapewa ripoti kama hiyo kwa furaha zetu. Ndio sasa tunatoka na jeshi letu na huku tunafurahika, wa dharbi dufuf, mpaka katika ile sehemu ambayo ilikuwa ndo chanzo cha elimu yao kutawanywa. Ukiapima haya ya Nuh na watu wake, ikiwa ni alghulu fi salihina, mtu kuwa na mubalaghatul haddi, Itakupelekea katika mafhumu ya haya haya ambayo tunayaona leo. Ndio pale tunaposema ubadul qubur ni wale ambao wanakwenda katika hali hii alghulu fi salihin, ikiwa ndo sababu ya shirki ambayo ilienea wakati wa Nuhu alayhi salam. Ikhwatal iman, haya ni machache katika tarikhi ya Nuhu alayhi salam. Sasa tuje katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikithibitisha alitangaza anibudullah, kwamba Nuh pia ni kama Adam alipoambiwa nenda, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, watangaze uongofu wa Allah. Nuhu naye anakuja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mitume ambao wametajwa kwa wingi ndani ya Qur'an na hadithi zake ni Nuh alayhi salam. Katika aya nyingi sana Mwenyezi Mungu amemtaja kwa sababu ndiye wa kwanza anakabiliana na shirk katika dawa. Mwenyezi Mungu anamtaja katika aya hizi ambazo tunazisoma kutoka katika sura mbalimbali, na aya ambazo tunazoanza nazo ukiangalia katika msahafu, soma sana na ujue tafsiri ya Kiswahili, Suratul A'raf. Suratul A'raf aya 59 enda paka 64 utampata Nuhu kwa mapana. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaum, Nuh anawaambia ya qaum u'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Aya kwanza hii. Allah anasema laqad arsalna Nuha, hakika tulimtuma Nuh, ila qaumihi, aende kwa watu wake. Faqala Nuh akasema ya qaum, enyi watu wangu, u'budu Allaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahin ghairu, kwani nyinyi hamuna Mungu mwingine isipokuwa ni yeye. Hakuna mwingine. Kuna sanamu Waddan wala Suaa wala Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, waqad adallu kathira. Ubudu Allaha ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, nawachelea adhabu kali iliyoko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa nyinyi basi hamutosimama na hili la kumwabudu Mwenyezi Mungu pekee. Haya, sikiza maneno. Mazoea ya kufuata wazee yana tabu. Qala almala'u min qaumihi, wale mibwenyenye sasa wakasema, wana mbele wafidhuli, wakasema inna lanaraka fi dhalalin mubin, tunakuona wazi wewe uko katika upotevu uliokuwa wazi. Hao unaongea ingia kilini, tumwabudu Mwenyezi Mungu pekee, tumewekewa wangapi hapa na hawatutoshelezi? Qala almala'u min qaumi, mibwenyenye ambao hawasikii la mwadhini wala mteka maji msikitini. Qala ya qaum, Nuh awaambia laysa bi dhalala, sina upotevu, niko sawa, akili yangu timamu. Walakinni rasulun min rabbil alamin, mimi ni mjumbe nimetumwa na Mola mlezi, Mola wa viumbe wote. Nimekuja kwa lengo gani? Uballighukum risalati rabbi, nawafikishia ujumbe wa Allah. Wa ansahu lakum, na mimi nawapeni nasaha. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, yale ninayojua ni mengi msiyojua nyinyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea akawaambia, aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum walitattaqu wa la'allakum turhamun. Nyinyi mnastaajabu kwamba umekuja utajo ujumbe utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au umekuja mauidha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala rajulin minkum, kutoka kwa mtu kama nyinyi. Hilo ndio mnastajabu kwamba mimi mwanadamu kama nyinyi nimetumwa na wapata mawaidha Mwenyezi Mungu, ndio nyinyi mnastajabu. Na amekuja kwa lengo liundhirakum, ili kuwatahadharisha nyinyi na adhab, na ili mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala'allakum turhamun, huenda mkapata rehma kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio linawastajabu. Fakadhabuhu, wakamkanusha Nuh alayhi salam.
Wakamkanusha, fa anjainahu, Mwenyezi Mungu anasema tukamwokoa, walladhina ma'ahu fil fulki, akiwa katika jahazi, kama tunavyojua hadithi ya Nuh. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, na wale waliokanusha da'wa ya Nuh Mwenyezi Mungu akawagharikisha. Innahum kanu qauman amin, walikuwa watu vipofu haoni haki. Haya ndio majibizano ya Nuh na watu. Na kila mahali penye upotevu kuna ruasa, vigogo wa mstari wa mbele, na wale madhaifu la mabwana washasema samina wa ata'ana. Madamu viongozi washasema hakuna budi, hata kama ni shari jamaa naunga mkono. Hizi ni aya zilizoko katika Surat Al-A'raf. Mwenyezi Mungu akamwokoa mwishowe Nuh na wale walioamini walioingia na yeye katika jahazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nuh watoto wangapi? Wanne. Watatu walikuwa na mstari wa sawa na kufuata da'wa ya baba yao, na mmoja kwa jina Kanaan ndio yule alisema nitapanda juu ya jabali ya asimuni minal ma, maji akapanda juu pia ikamwondosha. Na vile vile alikuwa na wake wawili, mmoja alikuwa kafira akafuata katika wale illa man sabaqa alayhi alqawl, kanu wenye kuangamia, na mmoja alikuwa ni mwanamke mwema Muislamu. Nafikiri twajua katika hadithi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba mmoja alikuwa muovu, ni neno hili la Allah, Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min ibadina fakhanatahuma, wakawa hawakukubali imani. Kwa Nuh alikuwa na mke ambaye alikuwa ni khaina, hakumfuata mumewe, na kuna aliyekuwa mwema akamfuata. Dalili yake ya kwamba kuna mwema alimfuata, Mwenyezi Mungu amwambia waingize katika jahazi pea ngapi ngapi? Mbili mbili, mume mke, mume mke. Watoto wake watatu waliingia na wake zao. Nuh aliingia na nani? Peke yake na mkewe mwema. Na kuna wema waliotangulia. Katika tafsiri ya Ibn Kathir ukisoma sana akwali vya wanavyoni kueleza walikuwa ni wangapi, wanasema ni 80 rajulan. Walioingia ndani ya jahazi wakoka okoka ni 80. Na 80 wakipiga hesabu wasiokuwa familia ya Nuh alayhi salam, wanasema walikuwa na idadi ya watu 72. Watu 70 na ngapi? 72. Sasa kukamilisha riwaya ya pili inayosema wote walikuwa 80, tufanya hesabu pamoja. 72 na watoto wa Nuhu watatu na wake zao ni 6. Kila mtu na mkewe. Engeza hapo itakuwa ngapi? 72 na 6, 70 na ngapi? Nuhu na mke wake 80. Mke wake mwema. Hao Mwenyezi Mungu akawaokoa wale waumini, wakawa ni wenye kufaulu katika da'wa ambayo aliitangaza Nuh, ani'budullaha ma lakum min ilahin ghairu. Katika hao watoto wake waliokuwa wazuri, mmoja akiitwa Yafith na Wasam, mashallah, barakallahu fika mzee wangu, na mwingine tamaliza watatu Waham. Mashallah, wazee wetu hapa kwa da'wa mko number 1. Hao wema watatu, Yafith, Sam na Ham. Yule aliyepotea akaangamia Kanaan. Katika hawa 80, riwaya ya tafsiri iliyoko katika Ibn Kathir anasema kuna mmoja ndio chanzo cha lugha ya Kiarabu kusambaa kutoka kwa kizazi chake, kwa jina kiitwa Jurhum. Katika hao 80 ndio katika lista ya mitume ya Kiarabu Nuh akahesabiwa hapo. Katika kulikuwa kuna anaweza kutamka hii lugha ya Kiarabu tunaijua, ndio kupatikane transition ya mitume na mother language. Muita sijui kwa lugha gani, mwalimu wangu yuko hapa Nasir, mother tongue, lugha ya mama. Mmoja yuko huko Jurhum, ndio aisambaze lugha hii kwa Kiarabu ila Ismaila, ila Ibrahima, ila Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya ni faida nimetaja katika tafsiri hii. Tukija katika aya ya pili, ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu anatueleza Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sana illa 50 ama. Hapa tutaka kueleza hili neno ubudullaha ma lakum min ilahin ghair, hakuna mola mwingine isipokuwa ni Allah pekee. Anatangaza dawa ya kuabudiwa Allah pekee kwa miaka mingapi? Nuh. Baada shainukia na kuona jamaa wameanza kasi, unaelekea katika ibada za hao, aanza dawa na kutangaza. Ametangaza dawa miaka 950. Miaka 900. Tazama uzito wa dawa, wasabru ala al-adha fi, anasubiri miaka 950, umri mkubwa. Sisi ummati Muhammad 100 huongei, ushawekwa kitandani nyumbani, ushafungiwa kule, hujulikani hali yako za uzima, akili za toka, wanasema akili za kupakapaka kidogo, au kwa lugha fupi amepiswa, sio 100 hapo. Kishafika 100 ina maana nguvu zako za kuongea na nguvu zako za ibada 60, 70, 80 ukijaliwa. Na wengine hata kabla hao pia wanarudi ile adhra lil umr kabla huo 100 pia. 950 anatoa dawa, awaambia ubudullah. Jamaa mwisho walitia vidole masikioni kama tutakuja kueleza. Kwa hiyo ni miaka ambayo Nuh alilingania kaumu zake. Kupungua miaka 50 katika alfu. Fa akhadhahum at-tufana wa hum dhalimun. Allah anasema likaja sail, zimba la maji kubwa, kama tutakavyoeleza katika sura nyingine. Wafarat tanur, maji yalitawanyika katika mito ya kafura, ikawasomba wote ambao hawakusikia da'wa ya Nuh alayhi salam. Sailun adhim mughriq yajitahu kulla shay. Sio ile zimba likipita kidogo zingine zinabakia, yajitahu kulla shay, inabeba kila kitu, kinasafishwa katika mazingira yale, ni miti ni nini, na kwa clean ardhi kume vingine baada hapo, kusibakia athari ya waovu waliokanyaga katika ardhi kama hiyo. Mwenyezi Mungu akawa ni wenye kuwagharikisha. Aya pili tulisema Nuh Mwenyezi Mungu amemtaja kwa wingi. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabl an ya'tiyahum adhabun alim. Qala ya qaum inni lakum nadhirun mubin. Nini mbele? Ani'budu Allaha wattaquhu wa ati'un. Atumwa nenda katangaze aya mbalimbali katika sura mbalimbali. Hii ni sura Nuh, na ile tumesoma suratul A'raf, aya nyingi katika A'raf, suratu Nuh, suratul Ankabut ambayo tumeimaliza. Mwenyezi Mungu anasema illa 50 ama. Hii ni suratul Ankabut. Amemtaja Nuh katika sura mbalimbali, ambayo nenda kawahofishe na adhab. Na alipokwenda akawaambia ya qaum, mimi ni mjumbe nimekuja kuwahofisha na adhab. Ani'budullah, mabuduni Mwenyezi Mungu na mumche Mwenyezi Mungu na munitii. Haya maneno ninawaambia ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika suratul Mu'minun, ikhwatal iman, kulingana na wakati tupatilize. Darasa iliyopita niliwafungulia mukaddima mdogo sana kwa sababu sikutaka niwatoshe, lakini leo tuvumilie. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaum u'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Faqala almala'u alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum walau shaa Allah la anzala malaika. Kama maneno hayo yamebonyenye paka watie maneno yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtuma Nuh, enda waambie hili hili, ubudullaha, katika suratul Mu'minun, ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Faqala almala'u alladhina kafaru, kile kipote cha upotevu mibonyenya wakaongea, ma hadha illa bashar, huyu si mwingine mwanadamu tu wa kawaida, mwanadamu kama nyinyi. Yuridu an yatafaddala alaykum, atakujifanya yeye ni mbora tu juu yenu, kwamba yeye ndio kiongozi sasa katika ardhi hii, mumsikilize. Walau shaa Allah, na lao Mwenyezi Mungu angetaka kweli dawa itufikie, la anzala malaika, Angemleta malaika toe dawa, ama huyu ni kama sisi sasa ataka kujiproud na kujifadhilisha mbele yetu. Na wanadamu wakipigwa pini kama hizi, kuna wale wasema ni kweli, ni kweli, unaona inalingana ya maneno. Ina maana yeye peke yake ndio sasa tumsikilize. Hiyo ndio hali ngumu katika dawa. Atume malaika aje aongoze. Kisha akasema samina bihadha fi abaina alawwali. Maneno haya yanatueleza no, hatujasikia kwa wazee wetu waliopita. Wimbo ni ule ule, inna wajadna abaana, kama tulivyowakuta wafanya hili na sisi tutafanya lile lile, si tumezaliwa. So alimwambia Mwenyezi Mungu katika muhadhara wetu wa pili, afatuhlikuna, utatuangamiza Mwenyezi Mungu kwa upotevu walivyoshirikisha wazazi wetu? Sisi ni watu wa kufuata nyayo zao. Ndio hayo sasa. Kweli maneno haya yalithibiti, yale aliyosema Mwenyezi Mungu ni hakun. Viumbe vinatoka katika mgongo wa Adam alayhi salam. Allah anawaambia alastu bi rabbikum qalu bala. Mwenyezi Mungu akamwambia msije siku ya kiyama mkabadilika mkasema tumeghafilika, au msije mkasema walioshirikisha mwanzo ni baba zetu na sisi ni dhuria tuliozalika baada wao, utatuangamiza kwa kosa lao. Tumesema katika darasa iliyopita. Kwa hivyo wimbo ni huo huo kwamba ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, maneno haya hatujayasikia kwa wazazi wetu waliotangulia. In huwa illa rajulun bihi jinna, sitamuona Nuhu ni mtu mwendazimu tu. Sasa naona tangaza maneno ambayo hakuna reference yake hata moja kwa watu waliopita. Ndio mtu wa kwanza tuambia tu ubudullaha wattaquhu ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Hatujasikia maneno haya. Twaona huu tumpeleke Patrizi ya wakati ule akapimwa. Fatarabbasu, wakaambiana mtazameni tu aongee porojo porojo hata hin, mwisho atakoma. Maneno ya nani hao? Ya mabwenyenye, kama Mwenyezi Mungu anavyotutolea hikaya walivyomjibu Nuh. Walipotamka maneno kama haya, Nuh akasema nini? Mwenyezi Mungu anatueleza qala rabbi nsurni, qala rabbi nsurni bima kadhabun. E Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu ninusuru kwa hili wanalonikanushia. Ninatangaza mwabuduni Mwenyezi Mungu na wao hawataki. Baada hiyo dua haichelewi. Fa auhaina ilayhi anisna'il fulka bi'ayunina, tukampelekea wahi, sasa unda jahazi, tengeza jahazi kwa ulinzi na mwongozo unaotoka kwetu. Bi'ayunina, tunakutazama, fanya hili, tende vile. Kwa hivyo injinia mkubwa alikuwa nani hapo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alichora ramani, architect alikuwa nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. No, si fundi, hakuwa na sifa ya najjar. Zakaria alikuwa na ujuzi wa najjar, mambo ya mbao na mengine. Ambiwa unda chombo jahazi, na sisi ndio tutakuongoza, fuata mwongozo kutoka kwetu. Fa idha jaa amruna, wa'di ukija, time ikifika, wafarat tanur, ile mito. Wametafsiri wanavyoni kwamba moja tafsiri ya Ibn Abbas, tanur ni wajhul ardh, ni ardhi yenyewe. Fasarat al-ardhu uyuna, ardhi ikatoa mito mingi, ndio ile ikawa ni uyunan tafur, mito ambayo inatoa maji kwa wingi, yamefura, zimba linainuka polepole mpaka likamfikia ule aliyesema mimi nitapanda juu ya jabali yaasimuni min alma. Akaambiwa leo hakuna, wakawa ni wenye kuhariki. Akaambiwa fasluk fiha min kulli zawjayn ithnain, jahazi lishakamilika, weka ndani kila pea, kila pea, mtu na mwenzake, ikiwa ni wanyama mume mke, ndege mume mke, wanadamu mke mume. Wakawa ni wenye kuingia. Wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl, wengine wakawa wenye kuangamia na wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuwaokoa. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia usinihutubie, usiniite ukawataka kuwaombea wale ambao ni madhalim. Unapoona sasa wanakupita katika gharka ya maji, unawasikitikia wazee na vijana vyao ambao hawakutii amri ya kukufuata, wakabaki katika mikono ya wazazi wao, usije ukawaona ukaanza kuleta huruma ukataka kuwasikitikia, kwa sababu hata mwanae alitaka kumsikitikia, si ndio? Akasemaje? Inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Akaambiwaje? Innahu laysa min ahli, innahu amalun ghairu salih. Kwa hivyo usije ukanihutubia fil ladhina dhalamu innahum mughraqun. Ishakuja iqtaraba alwa'du alhaq, oda ishapita, adhabu moja kwa moja kwa hawa ambao kwamba walikuwa wanakuteza shere kipindi kile unaunda jahazi. Walipomuona anatengeza wayasnaul fulka, Allah anatuambia wa kullama marra alayhi mala'un min qaumi sakhiru minhu, kila wakipita kundi la watu wake wanamfanyia istiza, abawa leo umechoka na dawa yako sasa, ani'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, ushachoka sasa, umekuwa najjar, umekuwa ni carpenter, unaunda majahazi. Shere. Mzee wetu Nuh anavumilia, lakini kwa mambo yamemzidi akasema jawabu hili Mwenyezi Mungu amwambia useme, qala in taskharu minna, ikiwa nyinyi mwatufanyia istizai sisi leo hapa, mimi napounda jahazi waona ni shere, mwananichezea, sina akili, mwendazimu, basi iko siku fa inna naskharu minkum kama taskharu kama tadinu tudan daqqatun bidaqqa teach for touch. Kama mnavyofanya istizai leo kunichezea mimi, na mimi nitawafanyia istizai. Ndio hiyo sasa. Jamaa vipi, mbona maogelea swimming pool, jahazi ndio hilo. Ndio pale akaambiwa usinihutubie ukataka kuwaonea huruma, na wewe sasa ndo nafasi yako ya kuwatezea. Hiyo ndio hali ikhwatal iman ya Nuhu alayhi salam na umma wake. Akaambiwa nenda katangaze aqidatu tauhid, msimamo wa aqida, la ilaha illa Allah, u'budu Allah ma lakum min ilahin ghairu. Ni ile ile aya, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Huyu ni Nuhu alayhi salam, ikhwatal iman. Na aya mbalimbali, aya ambazo zinamueleza hali yake ni aya nyingi. Ukija katika Qur'an ukizisoma utapata aya nyingi za Nuhu. Au katika hii mitandao ya kileo, ukiwa na mswahafu ndani ya simu yako wataka kufanya search ya aya, andika Nuh peke yake, ili neno Nuh, kisha uone msururu wa aya ambazo zimekuja na Nuh na hadithi zake na kisa zake. Utaona naam, alikuwa ni mjumbe wa kwanza aliyekwenda kupambana na shirki katika wakati wake. Tuje katika mtume wa pili, na hapa nitajaribu niende mbio sana kwa sababu Nuh ndo alichukua nafasi nyingi kutuonyesha hii shirki ilianzia wapi. Hud alayhi salam. Nabii Allah Hud amekuja baada ya Nuh. Mwenyezi Mungu anatueleza katika suratul A'raf aya 65, wa ila adin akhahum Huda, na Hud alitumwa kwa qaumu Ad. Ila Ad, kuelekea qaumu Ad, ambao alikuwa akhahum Hud, ndugu yao ni Hud. Ina maana Hud alikuwa ni katika qaumu Ad. Alipokwenda anatangaza nini? Qala ya qaum ubudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Tazama fasaha ya Qur'an, ajenda haibadiliki. Alitangaza Nuhu kwa hikaya Mwenyezi Mungu alivyomtuma, aya inavyosema, na Hud asema lile lile, ya qaum, enyi watu wangu, ubudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, ma lakum min ilahi ghairu, kwani nyinyi hamuna mola mwingine isipokuwa nani? Isipokuwa ni Allah. Afala tattaqun. Qala almala'u alladhina kafaru min qaumi, kila mahali wako hao wamekaa tu wako chonjo kukosoa. Kikundi cha upotevu cha wabonyenye nao kikasema inna lanaraka fi safaha. Kule kwingine kulianza maneno mazuri mazuri makali makali kidogo kidogo, hapa jamaa wanaingia direct, inna lanaraka fi safaha, twakuona uko katika upumbavu. Maneno gani unaotuambia hao? Wa inna lanadhunnuka minal kadhibin, tunakuona wewe ni katika warongo, hebu tuondoke hapo. Akajibu nini Nuh ya Hud ya jamaa? Qala ya qaum laysa bi safaha, kama anavyotueleza Mwenyezi Mungu, mimi sina upumbavu, walakinni rasulun min rabbil alamin, mimi ni mjumbe nimetumwa na Mola mlezi, Mola wa viumbe wote.
Nimekuja kwa lengo gani? Atangaza ile ile ajenda ya Nuh, uballighukum risalati rabbi, nimekuja kutangaza ujumbe utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana lakum nasihun amin, mimi kwenu ni yule mwenye kuwapeeni nasaha tena mwaminifu. Wakamrudi tena, aya zinaendelea, aya 69, aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, ile ile aya ambayo imerudi kwa nani? Kwa Nuh. Mnaona ajabu kwa mauidha ambayo yanaletwa na mtu katika nyinyi ambaye amekuja kwa kuhofisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakumbusha wema aliowafanyia, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuh. Mwenyezi Mungu amewapatia kila kitu mkatawala ardhi kama hii, neema mbalimbali, baada ya kaumu waliopita walioangamizwa. Hamwergisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazadakum fil khalqi basta, katika umbile lenu Mwenyezi Mungu akawazidishia umbile tofauti na kaumu iliyopita na nguvu zenu na akili zenu. Fadhkuru ala Allah, kumbukeni hizi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Kidogo kuna tofauti ya contents za mwisho za aya za Nuh au ajibtum za Nuh na hapa. Hapa ametaja neema, kumbukeni nyinyi ni badali, ni makhalifa leo baada ya kupita kaumu Nuh kulikuwa hakuna tena, mkaletwa nyinyi kaumu Ad, mkapata nguvu za kimiili yenu, Mwenyezi Mungu akawapatia neema, basi hamkumbuki hizi neema. Anajaribu kutumia lugha za hikma za kuwavuta. Qalu, wakasema, ajiitana lina'budu Allaha wahda, wewe umetuletea hadithi ya sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Wa nadhara ma kana ya'budu abauna, tuache ibada zile ambazo baba zetu walikuwa wakiabudu. Fa'atina bima ta'iduna in kunta minas. Basi hayo unatueleza kwamba kuna adhabu, kuna nini, kwamba kuna hiki, tuletee kifiki. Ikiwa wewe ni mkweli, tuletee hiyo adhabu. Sio shasema maombi washaleta, wataka nini? Wataka adhabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia sema maneno haya, qala qad waqa'a alaykum min rabbikum rijsun wa ghadab atujadilunani fi asma'in sammaytumuha antum wa aba'ukum ma nazzala Allahu biha min sultan fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin. Hiyo ni waadi wa mwisho. Oda, faili inafungwa, hatuambieni tena. Kushaingia tayari kwenu nyinyi hasira za Mwenyezi Mungu na adhabu zishawakuta. Qad waqa'a alaykum, zishawakuta tayari. Shimshasema ombi lenu, fa'atina, kwa ujeuri, fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. So umesema hivyo, haya tulete. Asema mshaomba lile mnalotaka, basi mtoto akililia wembe mpe umkate. Adhabu ikaja. Anawaambia Hud, mnanijadili mimi na mnanitajia majina ambayo mlianzisha nyinyi na wazazi wenu huko nyuma. Ina maana ibada zenu na mnaabudu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwekea sheria, hakuwekea hujja kwamba yafaa. Mwenyezi Mungu amezipinga. Basi fantadhiru, ngojeni. Ngojeni, si tuko hapa hapa tusubiri waadi wa Mwenyezi Mungu uje. Tayari ushatayarishwa, unakuja tu. Subirini, mimi pia niko miongoni mwenu nyinyi na subiri. Subirini. Inni ma'akum minal muntadhirin. Huyu ni Hud alayhi salam, ikhwatal iman. Nabii Allah Hud akalingania da'wa ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tutamalizia kwa leo Saleh alayhi salam, kisha katika darasa yetu ya Jumatano insha Allah tutarudi da'wa ya Ibrahim na mtume wetu, baba na mwanae. Ibrahim ni babake Ismail, na Ismail kizazi chake ndio kilikwenda paka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akisema abaiya, baba zangu, akimkusudia Ismail na nani? Na Ibrahim. Lakini kwa leo tumalize da'wa ya Saleh, ad-da'watu ila at-tauhid. Saleh alitumwa kwa kaumu Thamud.
Ina maana akitoka Nuh amekuja Hud kwa kaumu Ad, akitoka Hud amekuja Saleh kwa kaumu ya Thamud. Na diari Thamud ukienda Madina nje nje kule utaona majumba yao. Fasiru fil ardh fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Walipewa nguvu na kila kitu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakarimu. Wa ila Thamud akhahum Salihah, Allah anatueleza kwa kaumu Thamud ndugu yao ni Nabii Saleh. Alikwenda naye akatangaza da'wa ya aqidatu tauhid. Qala ya qaum ubudu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Tazameni ujumbe wa mitume ni mmoja, ikhwatal iman. Kila anayekwenda anasema hili la kwanza mwanzo, mwabuduni Mwenyezi Mungu, kwani nyinyi hamuna Mungu mwingine isipokuwa ni yeye. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, uongofu na ubainifu umekuja kwenu nyinyi na dalili ya kuthibitisha mimi ni nabii nimetumwa. Hadhihi naqatullah, ngamia wa Mwenyezi Mungu ni aya kwenu nyinyi, ni miujiza kwenu nyinyi. Fadharuha taakulu fi ardhillah, mwacheni akule katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akule kama mnavyokula. Au ale, mzee wangu ananiambia kukula ni lugha nyingine, ameondoka hapa mzee wangu. Ale kama anavyokula wengine, wala msimletee madhara yoyote. Fayakhudhakum adhabun alim. Kunywa maji siku nyingine mwasha akunywa vizuri, ngamia anakunywa 100 liter kwa mara moja, mwacheni akunywe. Kisima kikauka siku ya pili ndo nyinyi, siku moja yenu, siku nyingine mwacheni ngamia atoe maziwa ya kutosha mpate kunywa. Jamaa akasema au si mpango huu. Qala almala'u alladhina istakbaru min qaumihi lilladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih. Kikundi cha upotevu wale wana kibr katika kaum ya Saleh wakawaambia wale wanyonge ambao wameamini, nyinyi mwamjua Saleh ni mjumbe ametumwa na Mwenyezi Mungu. Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Hawa wadhaifu wakasema kwa haya alokuja nayo waliotumwa na Mwenyezi Mungu sisi tumekubali, sisi tumeamini. Qala alladhina istakbaru, wale wenye kibri wakasema na wao, inna billadhi amantum bihi kafirun, kwa hayo mlomwamini sisi tumeyakanusha, tumekufuru. Ikiwa nyinyi mmemkubali, sisi tumemkataa. Tashwishi ya mibwenyenye, wenye nguvu zao, wenye uwezo, wanatumia saikolojia kwamba nyinyi mmekubali, basi sisi mibwenyenye tumekataa. Huenda katika madhaifu kuna wanaopata riziki pengine kwa hamu bwenyenye. Ah, basi kama nyinyi wazee mmekataa na sisi. Wakatumia lugha hizo la kuonyesha kibri yao. Walianza vituko, fa'aqaru naqata, wakamchinja nani? Yule ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha, katika sura nyingine. Wa'atau an amri rabbihim, wakapinga wakawa na kibr na amri za Mwenyezi Mungu. Waqalu ya Salih tina bima ta'iduna, na wao wakasema eh Saleh, tushafanya letu, sasa wewe lete lile lako ulilotuahidi kwamba tukifanya hivi itakuwa ni adhabu, tutaadhibiwa. Lete lile ambalo unatuambia, in kunta minal mursalina, ikiwa kweli wewe ni katika mitume waliotumilizwa na Allah, ileta hiyo adhabu tuione. Letu tushalifanya, ngamia unasema ni muujiza, tushamchinja. Kwa hivyo ikhwatal iman, kuna umma na kaumu waliopita walikuwa vichwa vigumu, vichwa vigumu. Wakati wa Mtume Muhammad hakuwa hana hali hii, ni vichwa vigumu, lakini wakiulizwa kwamba ni mkweli. Kina Abu Jahl wakiulizwa muonaje mtume, ni mkweli, lakini ile dawa ya utume tungepewa sisi, lakini ni mkweli yule kijana. Lakini hawa walikuwa ni kibri kuruka na kutangaza alete leta hiyo adhabu. Kwa hivyo hii ndio hali ya mitume ambao tumewaeleza leo. Nuh alayhi salam alivyokabiliana na da'wa ya tauhid na vile vile kuipiga vita shirk, na Hud ambaye alikuja baada ya Nuh, na Saleh baada ya kuja Hud. Tutakomea hapa ikhwatal iman, kwa sababu nitamani nivute na leo, kwa sababu darasa ya wiki iliyopita imekuwa fupi, ikiwa ni mukaddima wa baba yetu Adam na aqidatu tauhid. Leo tutasimamia hapa insha Allah, tukutane siku ya Jumatano na da'watu Ibrahim alayhi salam na da'wa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na hapo katika da'wa ya mtume tutazungumzia shirk kwa mapana kidogo, tuifahamu shirki ni nini mpaka wakaipiga vita mitume kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.